Katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio katika Jambo Tanzania. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ukurasa wake wa kwanza yasomeka bei ya mafuta ya wakumbuka walalahoi. Ukurasa wa pili wa gazeti hili una undani wa habari hii njema kabisa kwa watumiaji wa mafuta. Bilioni 29 kutumika mitihani ya darasa la saba. Kumbuka ni mitihani ambayo inaanza hii leo. Bilioni 29 kutumika katika mtihani wa darasa la saba. Acacia yakabidhi uwanja wa ndege wa Buzwagi. Habari yaandikwa katika ukurasa wa kwanza. Pia pana habari ya simanzi iliyo katika mfumo wa picha ikionyesha picha tofauti katika tukio la kumuaga aliyekuwa mwanahabari na aliyewahi pia kuwa mkuu wa wilaya mbalimbali hapa nchini, Muhingo Rweyemamu, ambaye amezikwa siku ya jana, na kuna picha inaonyesha waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe, nyuma yake yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakiwa wanatoa heshima zao za mwisho, lakini pia watu mbalimbali, wanahabari mbalimbali wakiwa nao wanatoa heshima zao za mwisho. Hili ni gazeti la Habari Leo, lakini pia habari ya kusikitisha yasomeka watoto wawili waliotekwa Arusha wakutwa wamekufa. Kurasa wa tatu gazeti la Habari Leo. Gazeti Uhuru pamoja na habari nyingine nyingi, mbivu mbichi biashara ya almasi na Tanzanite leo ni kutoka huko Dodoma. Kamati teule ya bunge iliyoundwa na spika kwa ajili ya kazi hiyo inakabidhi rasmi taarifa hiyo leo kwa waziri mkuu. Acheni kununua madera, jiinueni kiuchumi, kauli ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Mtihani darasa la saba, NECTA ya onya. Lakini pia pana tanzia hapa, mamia wa mzika Muhingo Rweyemamu. Ni gazeti la Uhuru kurasa wake wa kwanza. Raia Mwema pamoja na habari nyingine nyingi. Habari kubwa yasomeka Lugumi anaidai serikali. Kurasa wa pili gazeti hili utapata undani wake. Siri ya usiri wa timu ya Makinikia pia ukurasa wa tatu Raia Mwema una undani wa habari hiyo. Mtanzania, watoto waliotekwa wakutwa wamekufa. Ni habari ya kusikitisha kutoka huko mkoani Arusha. Ukurasa wa 4. Ukawa wasusa CCM wala watangaza mkakati kuwakabili wabunge walioapishwa. Spika Ndugai afunguka. Pana habari picha pia ya matukio ya huko Dodoma. Odinga atishia kususia uchaguzi wa marudio. Habari kutoka jirani zetu wa Kenya. Hashim Rungwe mbaroni kwa tuhuma za utapeli. Ni gazeti Mtanzania. Gazeti Mwananchi, mgombea urais alala mahabusu siku 4 Dar es Salaam. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza, hofu ya tanda Arusha, miili ya watoto wawili yaopolewa shimoni. Pana habari ya bunge lililoanza huko Dodoma, lakini sura mbili za Rais Uhuru Kenyatta baada ya hukumu. Pia gazeti Mwananchi lina undani wa habari hiyo. Nikihitimisha na habari kubwa, gazeti Daily News la andika wakati maambukizi ya virusi vya ukimwi yakionekana kushuka, lakini aina ya wanaoambukiza pia yaongezeka. Yaelezwa kwamba mwaka 2011 walioambukizwa, takwimu zaeleza walikuwa 80,000 maambukizi mapya, lakini mwaka 2016 maambukizi mapya yamekuwa 55,000, yameshuka. Tuangazie michezo sasa, mtazamaji, kwa muktasari katika vichwa vya habari magazeti yetu. Mwananchi, Boko kubinua meza ya Azam Complex. Kwa muktasari basi niseme tu kwamba kwa sasa ni habari hizi, nitarejea tena hapa.